Katika masoko haramu, yaani masoko ya giza ama tunaita black market, kwa maneno mengine illegal market, pembe za kifaru ni moja ya bidhaa ambazo huuzwa na kununuliwa kwa bei ghali sana. Kwa mfano, kilogramu moja tu ya pembe za kifaru kutokea bara la Asia ni dola 400,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 937,900,000, bei ya Aprili mwaka 2023 ni sawa na bilioni 1 hiyo. Ikiwa ni pembe za kifaru anayetokea bara la Afrika, basi kilo moja inadaka kiasi cha dola 20,000 sawa na shilingi milioni 46,896,000. Mara nyingi bei ya pembe za kifaru zimekuwa zikipita bei ya madini ya dhahabu. Bei hizi ndizo zimesababisha tuwe na idadi ya kusikitisha sana ya vifaru duniani. Hapa tuna ripoti ya kusikitisha sana. Hii ni ripoti ambayo inaandaliwa na kutolewa na shirika linaloitwa The International Rhino Foundation, ambapo linasema kwamba mwanzoni mwa karne ya 20 dunia nzima ilikuwa ina idadi ya vifaru 500,000, lakini miaka 70 tu baadaye wakapungua hadi kufikia 70,000. Mpaka leo hii tunapozungumza, dunia nzima imebakiwa na vifaru 27,000 pekee. Dunia inaelekea kupoteza vifaru, mmoja ya wanyama wa kipekee sana na wenye mvuto zaidi duniani. Ni nini hasa kinaendelea? Mimi ni Raphael Mtui na hii ni RGS TV. Tafadhali kama hujabonyeza neno subscribe, tafadhali hebu fanya hivyo sasa hivi, huku ukiwa unaendelea kutusikiliza. Kama kuna zawadi ambayo Mungu ametupa katika vivutio vya asili, basi ni mnyama kifaru. Kifaru ndiye mnyama wa pili kwa ukubwa baada ya tembo kwa upande wa wanyama wa nchi kavu. Kuna aina tano za vifaru. Kuna vifaru weusi na vifaru weupe ambao hawa hupatikana katika bara la Afrika, lakini aina nyingine ya vifaru ambao ni hawa Sumatran, Javan na Indian, hawa hupatikana katika bara la Asia. Vifaru ama rhinos ni wanyama wenye macho yenye uwezo mdogo sana wa kuona kiasi kwamba hawawezi kuona mtu ambaye amesimama umbali wa mita 30 tu. Wao walichojaliwa zaidi ni uwezo mkubwa wa kusikia harufu ambayo wamejikuta wanatakiwa kuitegemea zaidi kuliko macho yao. Rhinoceros huwasiliana kwa njia za ajabu kidogo. Wao huwasiliana kupitia pembe zao, chafya zao na kupitia vinyesi vyao na mikojo yao. Wanapojisaidia sehemu moja ambapo wataalamu hupaita sehemu hiyo latrine, rhinos wengine huja na kunusa vinyesi hivyo na kuweza kujua ni nani yupo katika mitaa hiyo. Rhinos hupenda kujivuruga kwenye matope ili matope yamlinde na joto kali, lakini pia tope hilo lizuie wadudu wasiweze kumng'ata. Rhinos ni wanyama solitary, yani hawapendi sana maisha ya pamoja, wao huishi maisha ya kukwepana. Mara nyingi vitoto vya rhinos hawapati kujua baba zao maisha yao yote. Dume likishampanda jike, wote hutawanyika na kila mmoja kwenda njia yake. Angalau kwa vifaru weupe, wao huwa wanapenda kuishi maisha ya kifamilia, na ukikutana na kundi la vifaru kama hivi, basi ujue kitaalamu huwa linaitwa crush. Pembe za vifaru sio pembe ambazo zimetengenezwa na mifupa migumu kama ambavyo tunadhani. Tunaziita pembe, lakini uhalisia sio pembe haswa, kwa maana zimetengenezwa kwa keratin, sawa na ile protini ngumu inayounda hizi kucha zetu na nywele zetu. Pembe hizi huuzwa ghali sana na zinatumika katika kutengeneza madawa ya Kichina na pia hutumika kama ishara ya kuonesha mafanikio na utajiri. Na kama ambavyo tumeona ni kwamba bei ya pembe hizi za rhinos ni ghali sana, na hivyo watu wengi sana hushawishika kuwawinda hawa sasa tunaita poachers ama majangili. Biashara ya ujangili wa kutafuta hizi pembe za rhinos ni mkubwa sana, na hicho ndicho kisababishi kikubwa sana ambacho kinapelekea ama kinasababisha idadi hii ya rhinoceros kushuka duniani.